Wape wape vidonge vyao, imeza wakitema ni shauri yao. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao.
Ah, mama.
Naam, marahaba.
Sure.
Jambo.
Salama.
Mwanangu, kwa hali hiyo.
Mama, mimi naondoka.
Kwani waenda wapi na utalala wapi?
Naenda kwa Biradhia na nitalala kwa Biradhia.
Sihitaji kujua binadamu watasema nini, ila kiukweli ananimudu, ana mapigo ya ki askari jela. Amenifanya mfungwa kwenye jela yake. Amenifanya sioni wala sisikii. Nitafanya chochote ili abaki kuwa mfalme wa moyo wangu. Nakupenda sana.
Hautarudi? Hivi mwanangu, nikwambie mara ngapi mpaka unielewe?
Mama yangu, mimi sihitaji wala uniambie, maana hata ukiniambia mimi sitasikia.
Ni kweli hautosikia, ila nataka ujue kuwa mimi siko radhi na wewe.
Sawa mama, najua hauko radhi, lakini sio kile unachokipenda kila mtu atakipenda.
Ila
Mama, usione na kudharau, lakini hizi ni hisia za moyo wangu. Naamini hata wewe unaweza zielewa.
Yeni, huo ndo ukweli. Huyu wa sasa hivi kwa jinsi ninavyompenda, sifikiri kumwacha leo wala kesho.
Sawa, labda huo ndo msimamo wako, lakini mimi sikuombei ubaki ulipo.
Shosti ananielewa. Kiufupi, hapo kwake nimekufa, nimeoza, bado kuzikwa tu.
Fresh ya shamba eh. Mahindi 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 moto moto fresh ya shamba eh. Mahindi moto moto fresh ya shamba mahindi mahindi.
Mambo.
Poa.
Hey, jamani, mwangalieni ule kaka alivyokuwa handsome.
Sio handsome tu, ni handsome na nusu.
Kwa taarifa yenu, nimewasikia vizuri tu, lakini kwa kuwatoa taka za masikio ni kwamba msijiumize sana vichwa, sababu kuna mtu ananielewa.
Jamani, na tabasamu lake lile kama msonjo.
Mahindi moto moto fresh ya shamba mahindi. Mahindi moto moto fresh ya shamba mahindi.
Dogo. Wasema mahindi fresh si? Si basi unichekie na mimi.
Sawa.
Wauzaje lakini?
40. Moja 40 zima.
Hebu niangalie nusu. Ama fanya hivi, nipe tu ile zima. Hayo moto kweli yani.
Alafu wasoma wewe kweli?
Ah. Kwa nini sasa usome?
Wazazi, changamoto ya pesa.
Wewe kaka huo mtaa. Alafu unajua namba yote pengine ya mzazi wako?
Ndio.
Unasema tatizo wazazi hawana pesa.
Dogo. Dogo.
Poa.
Oi.
Ah, nini babu? Si utulie.
Yaani naona unafanya kitu ya muhimu kwenye simu, kumbe wacheza game.
Sasa ulikuwa unataka nicheze game gani hapo?
Tena game ya kitoto. Siweke ludo tucheze watu wawili.
Sasa ungesema tokea kitambo. Hebu tulia bwana, mimi nilikuwa ndo kuna.
Shika. Nisikize. Tuyaache yote hayo. Hivi wewe na elimu yako hii, unasoma ili uje kuwe nani?
Ah, kaka. Hilo swali la kuniuliza kweli? Lakini kwa kuwa umeniuliza acha nikujibu. Mimi nasoma ili nije nipate kazi nzuri. Ama vipi?
Acha upumbavu, acha ujinga mdogo wangu. Siku hizi watu waangalii kazi nzuri, wanazingatia maokoto. Wingi wa nini? Maokoto.
Hizo ni fikra zako kaka. Lakini ninachojua mimi ni kwamba elimu ni bora kuliko hao mokoto unaozingatia. Tumia akili kaka.
Oh, wantukana. Wantukana. Saa haina neno. Sasa hivi mimi mfukoni nimezingatia. Juu kichwani nimeachia. Mimi na wewe nani bora?
Kwa swali hilo unaloniuliza, naona jibu utakuwa nalo.
Mahindi moto moto, mahindi.
Asante. Nimekuelewa.
Shikamoo.
Maraba mdogo wangu. Uko poa?
Eh.
Una hakika mahindi ni moto?
Eh.
Wauzaje?
1.40.
Sawa, nisaidie na moja. Gumu.
Sawa.
Lakini
Eh.
pesa yangu miko kwa simu. Itakuwaje? Asante. Dogo, natoka jikoni hapa.
Mm. Eh.
Sawa. Eka namba yako. Ah, shika.
Eh, bro, niko na njaa isee. Oh, naomba nunulie moja basi. Do.
Nyoko. Sasa hivi umetoka kusema kuwa elimu ni bora kuliko mokoto. Sio nataka kukununulia mimi. Fanya hivi, acha upumbavu, tumia elimu yako ushibe. Na mimi ambao sina elimu, acha nitumie mokoto yangu. Puzi wewe.
Shika.
Dogo, laezea hii. Ukipata message basi utaniambia, sawa? Poa basi.
Sawa.
Angalia, mtoto mdogo anajituma, atafuta pesa. Wewe unasema elimu elimu. Utafikia wapi elimu yako wewe mshamba wewe?
Mahindi moto moto, fresh ya shamba mahindi. Mahindi moto moto, mahindi. Fresh ya shamba mahindi. Mahindi moto moto.
Malkia wangu,
Naam.
yaani mimi nina maswali mengi yaliyozunguka kichwani. Huwa nafikiria kwa nini sikuzaliwa karne za 70
Ili iweje?
niweze kujivunia na kuona umahiri wako wa usichana wako.
Pengine, lakini usingejivunia penzi langu la uzeeni,
Miongoni mwa maswali yaliyojazana kichwani mwangu ni je, unaweza kuniwacha?
wala sifikiri kukuacha, maana sina ninachokitafuta ila wewe.
Swali kama hilo huwa linakuwa gumu kulijibu, hususan.
Ah, bibi. Hii ni haki kweli bibi?
Hapa niko kwenye bahari ya mapenzi. Kiufupi, mjukuu wangu huyu ndiye ananielewa.
Dada, samani kidogo. Mambo.
Poa.
Samani. Mimi kwa majina naitwa Said Mbura, almaarufu Zombi One.
Vizuri kukufahamu, ila haikuwa lazima.
Najua hiyo, lakini singependa kupotezea muda. Naomba tubadilishane mawasiliano.
Namba yangu mimi sipeani, ila ukinitafuta utanipata.
Sister, nitakupata wapi? Leo yenyewe ni kwa bahati.
Fika Tam Studios, ulizia dada aliyebarikiwa. Hakuna kama mimi, utanipata tu.
Eti eh?
Waja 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 wanapenda ukiteseka. Waja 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 wanafurahi ukizalilika. Sometimes wanakuja na kutaka kukukopa. Nia zao hawa waja ni kukuona ukiaibika.
Da, hey. Mimi ni zombi kweli. Namba nimenyimwa. Mpaka jina nashindwa kuuliza. Nitakupata tu.
Nawaza jinsi nitakavyojenga safina ili kuimarisha kikosi cha ulinzi dhidi yako.
Mimi tayari nimeridhika na uongozi wa jeshi lako.
Inaweza kuwa, lakini mimi bado nina wasiwasi na jeshi langu.
Kati ya wanamgambo walioingia vitani kupigania tunzo la moyo wangu, ni wewe pekee ulioshinda.
Wow. I really feel your words, mama. Najihisi kuwa niko na mtu sahihi. Nakupenda sana.
Najua kuna mtu anakusumbua, ila hanifiki hata robo.
Aha. Nimeamua kwenda zangu niachane na maisha ya mapenzi, kwamba huyo kipusani naye yeni kicheche. Kanambia Trigger Jones, tulia, huyu James kicheche. Kanieleza su tulia, huyu James kicheche, lakini siamini
Hebu cheki pozi zake anavyokaa anavyong'aa,
huyu James kicheche,
tabia zake na miondoko nakwambia umepata.
huyu James kicheche,
Hebu cheki pozi zake anavyokaa anavyong'aa,
huyu James kicheche,
tabia zake na miondoko nakwambia umepata.
huyu James kicheche. Unandai anavyokaa anavyovaa, huyu mtoto nahisi ananitoa roho, kama mapenzi ni haya mimi nakata. Kama mahaba ni haya basi nakata. Oh, oh, yeah, yeah.
Tabia zake na miondoko nakwambia umepata. Hebu cheki pozi zake anavokaa anavong'aa. Tabia zake na miondoko nakwambia umepata.
Usijali, mimi nakuelewa.
Bwala, I'm very much strong enough kukabiliana na lolote lile. Nakupenda sana.
Shikamoo mama. Marahaba. Samahani Hafidh, naomba kuongea na wewe.
Sasa kwani umezuiwa? Siongee tu,
Nashukuru kwa kunikubalia.
ila nisikilize, sihitaji usumbufu aina yoyote. Sijui unanielewa?
Hafidh, mimi si msumbufu. Hisia zangu tu ndo zanifanya niwe msumbufu kwako.
Mbona nishakwambia tokea kitambo, sihitaji mtu kwa sasa. Mbona hutaki kuelewa wewe?
Mimi najua unanihitaji, ndio maana niko na wewe.
Usilolijua. Kwa sasa nafikiria kuhusu masomo yangu, na nafikiria nitakuja kuwa nani baada ya kumaliza masomo yangu.
Kwani hujui? Bila shaka utakuwa kibaraka kwa watu waliokosa elimu, ila wakazingatia.
Mama, unadai pesa ngapi?
Nakudai shilingi 100.
100?
Umeona tofauti ya pesa na elimu? Sikia ulichoambiwa na hauna cha kulipa. Mama, changanya bili yake na yangu, nitalipa.
Ndugu, samahani kidogo.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko fiti? Pole kwa kupotezea muda.
Hamna shida.
Ila samahani, naomba uniangalizie kitu kwenye simu yangu. Maana kwenye jumbe nimesikia zikiingia tu. Sema kusoma siwezi, mama macho yangu mabovu.
Hapa kuna jumbe mbili. Jumbe moja ni ya salio.
Na hiyo nyingine?
Hii nyingine ni ya Sikiza Tu.
Eti? Sikiza chuni?
Sikiza tu, sio chuni.
Hivi nani aliyemsave kwa simu yangu? Ah, anasemaje naye?
Hapana, Sikiza Tu. Si mtu. Ni wimbo unaotumika mtu akikupigia.
Oh. Sawa, asante. Naomba unisaidie simu yangu. Yaani kukosa elimu ni aibu kweli. Hivi yule dogo sasa ataniona mimi poyoyo. Atajua mwenyewe na chifua kwao. Mimi halinipi tumbo joto kabisa. Yaani cha muhimu mfukoni mimi nimezingatia mokoto. Ah, atajua mwenyewe na chifua kwao bwana.
Ehe, afadhali nikuona. Yaani nilikuwa na hamu sana na wewe.
Hiki ndio kile kizazi cha nyoka. Yaani hata nimekumbuka. Kumbe wewe ni mtani wangu. Hai, niambie una hamu gani na mimi mjukuu wangu?
Koma, mimi si mjukuu wako, maana umfikii babu yangu hata kidogo.
Hilo nalo linaweza kuwa. Lakini Waswahili wanasema ukiona mtu yoyote ana uhusiano wa kimapenzi na mama yako, basi huyo ni baba yako.
Hivi wewe huoni aibu kutembea na bibi mzee kama yule? Mzee aibu.
Yule ukimtazama kwa mtazamo wa nje, lakini katika matumizi ya karafuu yule ananikosha bwana.
Kikweli nyinyi ni wale mliopoteza mwelekeo, hamfikiri hata kesho yenu.
Mtu anawezaje kufikiria kuhusu kesho wakati hii leo wenyewe bado hajamalizana nayo? Wacha nipambane na leo. Labda mimi nikwambie, mimi kwake yule Abia.
Samani dada. Samani dada.
Bila samahani.
Mimi ni mgeni hapa, ila mwenyeji wangu anishikii simu wala kujibu jumbe zangu.
Bila shaka huyo ni msomi.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Mara nyingi wasomi huwa ndio wenye tabia hizo. Nilikuwa natania tu. Sijui ungetaka nikusaidieje.
Unielekeze tu kwenye nyumba ya wageni.
Oh, hilo liko ndani ya uwezo wangu.
Kweli?
Naomba unifuate.
Bwana, kuna swala kidogo nilikuwa nataka unipe mawaidha.
Sasa niambie na mimi ndo nijue, sio?
Unajua bwana, umri unasonga
Ni kweli?
na naona sasa ni muda mwafaka na mimi nipate jiko.
Ewa, sasa hapo ndo pazuri. Mfanya vizuri sana. Sasa fanya hivi. Uona hilo swala lako onekana ni zito sana. Nataka vitu baridi vya kuteremshia. Kachukue soda hapo mbele.
Sasa kumbe wajua.
Waingo, mpe huyu chupa mbili za soda. Wajua, sukari ikipanda inashuka. Chumvi ikipanda tunaramba inashuka.
Sasa hapa yako ni gani hapa?
Mtoto wa kola.
Oh, wewe ni mtoto wako.
Mtoto wa kola.
Haya.
Naam.
Bwana, kama nilivyokuambia, sasa sijui kama unanishaurije hapo.
Wajua wanawake wana mambo mengi sana. Tena sana. Anaweza kubadilika sasa hivi nia yake, mara ukamsikia ana JB pale, akapata na nani?
Shaanza nitishia. Sasa unaposema wanawake wana mambo mengi maana yake ndio nini?
Si mimi nakwambia kweli. Wamuone yule mtoto. Yule mtoto ndio naye mimi yule mtoto. Yaani hawezi kufanya jambo lolote ama kusema jambo lolote bila ruksa yangu.
Sasa hivi nikuulize.
Haya.
Hivi huoni ule mtoto wa wenyewe unampotezea wakati wewe lakini. Alafu yani umefanya katoto kwa wenyewe kadogo mpaka kamesahau future yake. Kweli kabisa.
Jamani. Sikiza nikwambie. Mimi simpotezei wakati. Tunapotezeana wakati. Umeshasikia? Tunapotezeana muda. Mimi nampenda kama nini yule mtoto. Yaani hata kama leo hii nikiambiwa mimi nilale kaburini futi 6 nalala kwa sababu yake yeye.
Hivi sasa hii umezeeka, bado rudi kwa Mungu angalau ufanye sala. Wewe ndo mwanzo uko bize na vitoto vidogo. Hivi huoni unapoteza muda wako?
Wewe umechelewa. Ngoja nikwambie. Unaona huu muda wa ziada uliobakia ni wake yeye. Hai, nimpe nani mwingine? Na ni yeye tu.
Nimeamua kwenda zangu niachane na maisha ya mapenzi, kwamba huyu kipusani naye yeni kicheche. Kanambia Trigger Jones, tulia, huyu James kicheche. Kani
Karibu. Nikuhudumie.
Waosha na kuchana.
Ngapi? 100 hapo.
Unakwambia umepata James kicheche.
Oh baba.
Hata hiyo story ya kuoa nimeachana nayo, maana naweza kuwa naoa kumbe akawa anakuolea wewe.
Usiogope, kunywa soda.
Wazee wengine bana, tunywe soda tuondoke hapa.
Oa.
Yaani nimegairi masuala ya kuoa, naweza kuwa nakuolea wewe.
Kuogopa kwako.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nahitaji kuona na bibi yako. Sijui nimemkuta.
Bibi anatoka kidogo ila hata kawia kurudi. Ingia ndani umsubiri.
Hapana.
Kwani subiri hapa.
Hapana, usikae hapo nje, si vizuri. Karibu ndani. Karibu kae. No baby, wait, I can explain please.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Baby, wajua sikuwa na
Nimekwambia ondoa wasiwasi. Mimi hilo mimi najua. Wajua wewe ni mrembo sana mpenzi wangu, na katika mtaa wote hakuna warembo kama wewe. Ndio maana unaona hivi vijibwa hivi va huku mtaani. Usisumbuliwe na hivi viumba vya hapa mtaani vya kubweka bweka.
Wasikie, atubuya si ndio jibu.
Undombo.
Bweka bweka. Lakini mwenyewe mweusi yafaa kuitwa jibu, yafaa. Kubali mimi.
Unasikia? Hata watoto pia wanamuita kijijibwa cha kubweka bweka. Sasa fanya hivi. Nataka nisafishe takataka zote zilizoko mbele yako. Kusudi upite pale safi.
Oya wi.
Oya wi.
Wi.
Sikiliza nikwambie. Nishaeka mazingira yote sawa. Na kila kitu kiko sawa.
Mwanangu, maneno yako ni kama sheria mwanangu. Ila tukifeli mwanangu, tunavunja uchawi mwanangu.
Cha msingi mtumie sana dogo huyo. Oya dogo.
Ndio.
Hapo ujue mjini hapo. Hatukuja kuleta ulele mama, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Cha msingi tunazingatia maokoto, sijui kama unanielewa.
Alafu sasa mimi nafunga zipo au mikwara kibao.
Wacha mikwara dogo, hamna mkwara mwanangu, mbona unazingua? Kule kwa hali ni kwa siri, ni sehemu ya siri.
Ah, mimi siongee na wewe babu, acha kunipigia fujo.
Oya oya oya. Msilete umakumandi hapo, umesikia? Alafu waga mimi siongeagi mara mbili mbili, sijui kama mnanielewa. Haya.
Alafu kama nakujua vile.
Hauwezi kosa kunijua, maanake nyinyi ndio mnamfanya mwanangu msukule.
Msukule? Mbona kama vile mama?
Hauwezi nielewa, ila subiri bibi yako akifika utanielewa tu.
Shikamoo mama.
Mtu mzima ovyo. Shikamoo mama. Hivi wewe mwakumsalimia mimi shikamoo?
Shikamoo jamani, si ni salamu.
Wala sikuja hapa kwa ajili ya salamu.
Radhia, huyu ni mamake na
Ndio maana unaona hivi vijibwa hivi va huku mtaani. Usisumbuliwe na hivi viumba vya hapa mtaani vya bweka bweka.
Wasikia? Atubuya si ndio jibu.
Ah,
Bweka bweka. Ah, lakini mwenyewe mweusi yafaa kuitwa jibu, yafaa. Bro, sikubali mimi.
Ingia, mlango uko wazi.
Mambo zombi. Nini? Mbona sikuelewi? Nini tena, mbona nishtua?
Kama uliweza kuniruhusu kuitwa umbwa mbele ya macho yako, mimi ni nani kwenye maisha yako? Mimi ni umbwa, umbwa mwitu, sina urafiki kabisa na binadamu.
So kind, a beautiful ni umri tunapishana, anajua kudeka kubembeleza, she make me blind, nipata nafuu kusema nampenda sana, niko imara na kwake sitoteleza. She's so kind, a beautiful ni umri tunapishana.
Wow. Wajua kuimba ati na kuna sauti nzuri.
Asante sana, najitahidi. Sema haijawahi tokea mtu akanambia maneno ulioniambia, lakini wewe umeweza. Asante sana.
Ukiniruhusu kwa karibu yako, nitafanya hivi kila wakati.
Au usijali dada, muda ndio utakaoamua.
Wewe mchumba, leta maongezi hayo.
Samani basi, taratibu nakupa. Samani kaka, kuna kibeti hapa kina hela, utaki?
Wajua nini? Licha ya kuwa ni msanii mzuri, una kitu cha ziada kwangu.
Ni kitu gani hicho dada?
Samahani, mimi naitwa Riziki, lakini kule mtandaoni wananijua kama Crystal Girl, na sipendi kuupa moyo wangu dhiki. I'm sorry kama nitakuwa nimekukwaza.
Usiwe na wasiwasi dada, wewe endelea tu.
Mimi sio malaya, ila inanilazimu kusema haya for the sake of my heart.
Dada, mimi ni kama nimekuelewa, lakini tatizo lako unatumia maneno mengi kuelezea moja. You want to say unanipenda,
Ndiyo, tena sana.
but I'm not your type. Kuna mtu ananielewa.
Najua hakuna mtu aliye single, but let me promise you, sitolala hadi uwe wangu.
Dada, ni kama hunielewi. By the way, nahisi kama nashawishika, but you have to put more effort. Okay? Have a nice day.
Mzee, mi siku zote yani hupenda kwa nawe karibu, maana kuna mambo mengi sana huwa wanijenga.
Nimefurahia sana kulisikia hilo, na kuna mambo mengi sana ambayo tumeyazungumza, ila nahisi kwamba kuna mambo fulani ambayo bado hujayazungumza.
Ningependa kukuweka wazi kwenye hili swala lako. Mimi si mbabe kwenye mapenzi.
Labda nikuulize tu, wewe sio mbabe katika mapenzi? Kama wewe sio mbabe, wewe ni nani haswa?
Mimi ni mwanaharakati kwenye nyanza za mapenzi.
Mwanangu, katika mapenzi hakuna uharakati. Ijapokuwa mimi sikai na wewe hapa, lakini habari zako ninazo. Nimesikia na naona, sio chini ya wanawake watano. Wanawake watano, mtoto wangu, katika hii dunia.
Uko sahihi, uko sawa kabisa unachokisema.
Lakini kwenye hawa watano hakuna hata mwanamke mmoja mwenye sifa za kuwa mama watoto wangu mimi, na yeye pia kujivunia eti ushapata mama.
Wacha ushenzi wewe. Ingelikuwa mimi nimechagua kama vile ambavyo wewe unavyochagua, usingelikuwa katika hii dunia. Sasa nisikilize. Hizi chagua chagua zako hizi utajaza pakacha maembe yaliyooza.
Ah, wapigana nini sasa nyinyi?
Niache!
Hebu wewe, hebu tulia. Wewe waache hawa wapigane mpaka watosheke.
Hivi mzee, huoni kama ataumizana?
Ah, nimekwambiaje? Wewe waache hawa wapigane mpaka watosheke, manake wao wenyewe wanajua hata wakiumia wanajua nina uwezo wa kuwagharamikia matibabu yao hao. Wanajua.
Babe.
Babe, babe nini?
Ati babe. Ha? Siku zote mimi najua kuwa niko peke yangu, kumbe niko na mwenzangu hapa.
Ah, kwenda. Kwani wewe peke yako ndio umezaliwa hapa duniani? Ni wewe peke yako? Alafu mnanishangaza. Kwa nini mmesimama kupigana? Piganeni. Piganeni. Hawa wananishangaza kitu, hata wananipigania mimi mtu na pesa zake.
Kumbe wanapigania mpenzi.
Ah, sio mpenzi tu. Hawa wanapigania pesa zangu. Yaani hawa wawili baada wangekuja chini wakakaa wakasikilizana ni vipi watakavyokula hizi pesa zangu polepole, eti wao wanapigana. Waangalie. Shuruai.